Kitu ambacho Simba ni tofauti na Yanga msimu huu ni kwamba Simba anaweza asitumie mfumo wa 4-3-3 ni kwa sababu aina ya kiungo ambaye yuko naye sio natural defensive midfielder. Analazimika kutumia double pivot, maana yake wachezaji wawili chini. Kwa hiyo binafsi sasa nikasema mfumo ambao anacheza Simba, Yanga anaweza akaucheza, lakini mfumo ambao anacheza Yanga, Simba hawezi akaucheza, ni kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao yuko nao katikati ya uwanja. Lakini yote kwa yote Simba ameshathibitisha kwamba anaweza akacheza hata timu ni giant namna gani. Angalia mechi mbili dhidi ya Ahly, ametoa performance nzuri sana licha ya kwamba ametolewa kwa kanuni. Lakini Yanga the same bado ameonyesha ushindani mkubwa sana. Wana wachezaji ambao wanaweza wakaichukua mechi kuanzia chini, lakini wachezaji ambao wanaweza kuattack hata kwenye michezo mpira counter attack. Kwa hiyo ni timu zote zinakutana. Binafsi sioni nani ambaye unaweza kumshushia kama ni underdog, ni kwa sababu ya fomu ambazo wamekuwa nayo. Lakini utaona Simba kwenye hii misimu miwili ambao wamekosa ubingwa, msimu huu umeona hata namna walivyoingia kwenye madirisha ya usajili walichoenda kukifanya. Wameenda kukifanya kitu kizuri sana. Kwa hiyo inakupa picha nzima ya dabi itakuwa ni ya namna gani. Ahmed Ally amezungumza vizuri sana. Unajua mechi ya dabi mimi nilizungumza hata jana. Nisema mbinu pamoja na mifumo huwa kinakuwa ni kitu cha pili. Lakini kitu cha kwanza kwenye hii mechi ni utayari wa wachezaji wenyewe. Wachezaji wenyewe huwa wanazitaka hizi mechi kwamba namna gani anaweza akathibitisha ubora wake. Na binafsi naamini inawezekana mchezaji asiimbwe sana, lakini akija akifanya kitu kizuri kwenye hii mechi akarudi pia kwenye mioyo ya wachezaji. Nadhani mtakumbuka story ya Kibu Dennis msimu uliopita. Kuna namna kama mashabiki walikuwa wanamkataa wa Simba, lakini baada ya mechi ya dabi na kile alichokifanya, kila mtu akawa anamuimba Kibu mpaka anatambulishwa kwamba ndo mgeni rasmi kwenye huo mchezo. Kwa inakuonyesha ni mechi za design gani. Inawezekana kile kitu ambacho watu wanakitarajia. Sasa hizi Yanga yuko kwenye form nzuri sana, Simba yupo kwenye form nzuri sana. Na mechi inaweza kaenda sare au yakatokea matokeo ambayo watu hawakutarajia.
We unaiona hiyo sare?
Binafsi kwa timu zote zinavyocheza, sare inakuwa ni vigumu sana, ni kwa sababu kwenye kila mechi hizi timu zilizocheza hakuna mechi ambayo timu zote hizi hazijafunga goli.
Nani anapasuka?
Siwezi nikasema direct nani anapasuka kwa sababu naheshimu matokeo ya mechi za dabi. Mara nyingi unaweza ukawa bora kwenye mchezo husika na usipate matokeo. Na bado sidhani kama kuna mvua.
Huzioni mvua mvua hizi?
Nadhani mtu anaweza labda hata mtu akipasuka nadhani hata zidi magoli mawili.
Msumi, mvua mvua zinahusiana gani na mechi ya Simba na Yanga?
Mimi nimeuliza tu. Bwana Akilimali alisema tukishambulia sisi mvua inaanza, tukirudi hivi mvua inakata.
Mvua ina Kevi, mara mwisho Yanga kumfunga Simba kwenye mechi ya ligi ni lini? Mpaka ugugo.
Nadhani ni muda kidogo.
Sio
Maana yangu ni kwamba tunazungumzia mpira.
hivi isikuwa ya Zawadi Mauya.
Yeah.
Yaani mechi ya mwisho Yanga kumfunga Simba kwenye ligi ilikuwa mechi ya Zawadi Mauya, tena mpaka Mauya akachukia. Goli kafunga yeye, anataja mzee Mpili. Sasa tuje kwenye uhalisia. Kama Yanga imemfunga Simba zaidi ya misimu miwili mitatu iliyopita. Sawa eh? Kutoka hapo mpaka sasa hivi huu ni utawala wa Simba. Yaani Simba, utawala wa Simba kumfunga Yanga, yani kupata matokeo mazuri kwa Yanga.
Utawala wa Simba Mjata
Ndani ya misimu miwili Yanga imechukua ubingwa. Ndani ya misimu miwili Yanga imechukua ubingwa.
Twende taratibu Mjata, twende taratibu.
Yanga haijawahi kufunga Simba.
Unasemaje utawala wa Simba wakati utawala umeanzia mwaka jana kwenye mechi ya mwisho, wakati huku kwingine penyewe kwa mnaburuzwa iko hivi?
Ninaposema utawala wa Simba, takiwa unielewe Msumi. Tunazungumzia mechi ya Jumapili tarehe 5, nani atakwenda kumfunga mwenzake? Katika kipindi cha miaka miwili ambacho Yanga amechukua ubingwa kwenye ligi kuu, Yanga hajamfunga Simba. Ndio maana nimemuuliza swali Kevin. Yaani ili kufanyaje?
Na nyie mara mwisho ulikuwa msimu wa jana kumfunga Yanga.
Sio msemo wa jana tu. Yaani ukizungumzia Simba na Yanga, sawa? Ni nani aliyemfunga mwenzake hivi karibuni? Utataja Yanga kafungwa na Simba.
Yes.
Point yangu ya msingi ni kwamba kama hayo matokeo yako hivyo, huwezi kuja hapo ukaniambia nani underdog kati ya Simba na Yanga. Inajulikana underdog ni nani.
Yani underdog
Umenielewa?
Ngoja niulize, hiyo miaka miwili anaisemea Mjata, ngao hisani kachukua nani?
Tunazungumzia ligi.
Sio ligi.
Tunazungumzia ligi kwa sababu ngoja. Kaja vizuri. Kuna kipindi sisi Simba tulikuwa tuna ubora sana ndani ya miaka minne. Tunapozungumzia Simba kamfunga Yanga FA, tunaambia no. Taja ligi. Umeelewa? Tunachozungumzia mechi ya ligi inayokwenda kuchezwa tarehe 5. Kwa hiyo mahesabu yetu yote yaende kwenye ligi. Ndio maana nikatoa mifano ya ligi. Kwa sababu hata sisi hapa Simba tulikuwa tunakuja na historia za sijui Kigoma, sijui tunaambiwa no hapana. Njoo kwenye ligi. Kwa hiyo kama tunazungumzia ligi, tuje kwenye ligi. Point yangu ya msingi ni moja. Tunaangalia nani underdog kati ya Simba na Yanga kuelekea mechi ya tarehe 5. Ni mahesabu tu ya haraka haraka kujifikirisha.
Ukiangalia michezo mitano ya nyuma ya Simba na Yanga, Simba imemfunga Yanga michezo mingapi?
Kwenye tunazungumzia ligi mara moja.
Mara moja.
Ya Yanga hajatufunga.
Ya kwa michezo mitano iliyopita.
Kwenye mechi 5.
Michezo mitano iliyopita.
Ya.
Mjata.
Miaka miwili mizima hajatufunga. Msimu uliomalizika huu wa jana huu, mechi mbili, ya kwanza sare, ya pili tumemfunga. Maana yake ni mechi sita hizo.
Unajua anachoongea misimu miwili iliyopita ya ligi, msimu 2021 2022.
Msumi, unielewe kwanza. Misimu miwili ambayo Yanga amechukua ubingwa, misimu yote miwili hatujafungana. Ni mechi 4.
Yes, ni sare. Ni mechi 4.
Msimu uliopita ambao ni mechi 2. Mechi ya kwanza sare, mechi ya pili tukamfunga. Kwa hiyo kwenye mechi 6 Yanga hajatufunga.
Kwenye imefunga mara moja.
Tumemfunga mara moja.
Na
Maana yake hapo ukitafuta underdog ni nani? Ni Yanga.
Sasa kumbe mimi ngajua mara mbili, kumbe mara moja.
Sisi tunaangalia underdog ni nani?
Wewe umenifunga kwenye ligi, ila mimi nimetoka kwenye ngao ya hisani nimekufunga.
Kwenda kwenye mchezo. Huyu anachanganya mambo.
Angoja sichanganyi mambo. Yaani ukisema kwamba mimi kunifunga mimi, umenifunga mechi moja kwenye ligi na mimi kwenye msimu leo nimekufunga kwenye ngao ya hisani.
Ndio tunazungumzia ligi hapa Msumi.
Sasa ukisema hivyo, ngoja basi.
taratibu. Nadhani ni uelewa Mjata.
Uelewa.
Kwa sababu ngao ya hisani ni
Ndio.
Ya.
ufunguzi wa kuelekea msimu wa ligi.
Kwenye ya
Ndio. Ehe.
Si ndio?
Ya.
Ni tukio moja la kwenda kwenye ufunguzi wa ligi.
Wa ligi. Sawa. Kwa hiyo tujumlishe. Kwa hiyo tukijumlisha Simba 2.
hizi
Jofu ana hoja yake ya upande wa kwamba ngao ya hisani si ndio ufunguzi wa ligi,
ligi.
Ndio.
ndio ligi na open pale, na yenyewe pia inaweza kuhesabika.
Msumi upo sahihi.
Lakini ukienda kwenye shindano la michuano ya FA ni shindano ambalo linajitegemea, na yenyewe pia na yenyewe kuna hoja upande wa pili.
Yep. Ndio.
Anamuuliza swali, ngoja
Sasa kama ni hivyo
Sasa twende
niulize swali, ngoja niulize swali.
Msumi, kama ni hivyo ngao ya jamii Tanga tumemfunga tujamfunga?
taratibu.
Ngoja niulize swali.
Umepata ushindi. Haya Jofu, swali lako.
Ngoja niulize swali. Sasa hivi Mjata anasema kwamba sasa hivi Yanga anaweza kaenda kama underdog tukitoa msimu uliopita. Na maana sasa hivi anatamba kwa sababu amenifunga kwenye ngao ya hisani.
Mimi sikuja kufunga tu kwenye ngao ya hisani wewe, mimi hata kwenye ligi nimekufunga.
Unachotoka anachotamba. Si ndio sasa hivi nakupeleka kifua uende mbele? Kwa sasa hivi napelekwa kifua ili Simba ambako niamini unanifunga. Kwa kifua gani?
Sasa hivi
Zaidi ya kuwa ni ngao ya hisani ulionifunga mwanzo wa ligi.
Jofu, kumbuka kwamba kwenye ligi nimekufunga 2-0.
Yeah. Ndio si ndio msimu ulioisha.
Tukaja kwenye ngao ya hisani nikakufunga Tanga. Twende pole pole pole.
Twende taratibu, twende taratibu.
Mwenyekiti pale ametuelekeza pole pole. Twende pole pole kwa sababu watu wanatusikiliza.
Yeah.
Kwenye ligi nimekufunga 2-0. Au si ndio bwana?
Ndio.
Kibu Dennis mkandaji pamoja na Inonga.
Ndio. Yeah.
Tukaenda Tanga kwenye ngao ya jamii, nikarudi na kombe, nimekufunga.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hizo ni mechi mbili mfululizo ambazo Yanga
Yeah. Ndio.
Simba.
hajamfunga Simba. Tunaelekea mechi ya Jumapili ya tarehe 5.
Yeah.
Mada iliyopo nani mezani hapo inaangaliwa kwenye siku ya Jumapili, nani ataingia kama underdog.
Na ndio maana
Sawa? Kwa hiyo mimi ninatoa sababu zangu za msingi zinazonionyesha kwamba mimi Simba, Yanga ni underdog kwangu. Na moja kati ya sababu za msingi ndio hizo hapo. Haiwezekani tumecheza zaidi ya misimu miwili, mechi kama 6 zilizopita, hujanifunga mechi yoyote.
Kwa hiyo Mjata anaangalia katika rekodi za Simba na Yanga katika michezo ya ligi, michezo 6 ambayo ameweza kukutana.
Zaidi ya mechi 6 hujanifunga Yanga.
Jofu, unalingia kitu gani?
mimi kwa sasa hivi ninachoenda kuingia kwa timu yangu kwa sasa iko bora. Iko vizuri japokuwa nimepoteza mchezo. Huo mchezo wa ngao ya hisani anaenda kuchukua ule ubingwa viatu kala navyo mguuni. Haina kuivua kwa sababu mchezo ndio mpelekea huo mwanzo wenyewe mliangalia, shahidi ni ulikuwepo Tanga na hisi. Uliangalia mchezo uliopigwa hapo.
Na nilikuwa na Bogasti.
Alikuwa pale kazi. Oya baba, the name. Na hisi ulikuwepo uliona mpira. Bwana wewe ni mwanasoka au vipi bwana? Kwa hiyo mpira nionyesha dakika 90. Kama Simba anaingia kwa staili ile, hii haina matuta mzee wangu.
Sawa, hii bwana haina matuta. Abogasti.